Hello, niajeni, mko fiti? Hope mko fine. Mnaendelea poa? Mi naweza sema niko poa. Even though najua ni watu wengi hapa hivi mnanichukia, sahii mnaniona kama mi sifai, mnaniona kama sahii mi ni mfugo, mnaniona kama sahii sijui nini. But all in all, si tumeumbwa na Mwenyezi Mungu sisi wote. So, sijali about people nyinyi mnaongea hapo hivyo, sijali venye mnanitusi. Mimi yote hivyo naichukulia kama kitu cha kawaida sana tena zaidi. Cause at the end mi najua Mwenyezi Mungu yuko na Mwenyezi Mungu anajua nani mwenye makosa, nani mwenye alifanya hii, nani alifanya hii. So wewe mwenye unakuja hapo hivyo ukinitusi, sijui kama unamjua, unajua Mwenyezi Mungu ama sijui kama una respect, unajirespect, yani sielewi. Cause ukiangalia matusi yenye paka mna comment hapa hivi, ujiulize kama pia uko na familia huku nje na maybe wanapitia hii video, wanakuja wanapitia comment section na mtoto wangu amecomment, ama mtoto wetu, ama sister yangu, ama brother yangu, ama nani amecomment kitu kama hii mahali fulani, na hii ni social media bwana. So miss mind we nitusi venye unafikiria kunitusi, cause I don't know unanitusi kama nani, unanitusi kama nani wa Brolin. Hiyo mimi na wa respect, lakini kuna watu wengine wenye wako hapa hivi I think vichwa zao haziko poa, haziko normal, hamuko normal, lakini watu wengine mko fine. By the way, kwa wale watu wenye mmefuatilia hii story na mkaona penye makosa iko na hamja judge because bado hamjajua ukweli uko wapi, nani anaongea ukweli na nini, lakini wenye mnanitusi mpaka mnanifuata DM mnanitusi, okay fine, mimi nakubali hivyo na itake hivyo venye iko na i receive. Another thing by the big up sana kwa wale watu wenye hamjudge, mnataka kwanza kujua venye hii maneno iko, nani alikosa, wenye mmenifuata mkanipatia advice, mkanipatia at least roho. Nawashukuru sana by the Mwenyezi Mungu awabariki sana. Hiyo ndio inaitwa maturity, cause watu wako hapo hivyo mnanitusi juu ati mimi si mature, mara niko na umama. Okay, sawa, niko na umama. Maybe niko na umama juu nimeitisha 30,000. Yeah, so basi Brolin ameitisha title deed, na about hiyo 30,000 ilifanya clearance ya hiyo title deed, basi yeye ndiye ako na ubaba. Watu wengine wako hapo wanasema ati mara watu wanaume huku nje wamepatia watu mamilioni na waongei, sijui wanafanya nini. Okay, hao ni hao. Wewe umaipewa? Wewe umaipewa? Umaipewa ndio kuja hapo comment? Eh? Umewahi pewa ama dadaka amaipewa ndio kuja hapo comment, lakini ni mdomo tu unatupa tu. Mimi nilisema si eti 30,000 pesa mingi. 30,000 saizi kwanza kwa saizi ni pesa kidogo sana kwangu, ni pesa kidogo. But niliitisha hiyo 30,000 cause yes alitaka mali yake, na hiyo mali yake basi iko na fidia yangu pale hivyo kidogo. Eh? Ndio nikasema nipatie basi fidia yangu yenye kwa hiyo mali yako, nikupatie mali yako. Eh? Lakini nashangaa mko tu hapo all over mnanitusi tu. Una guys, I don't know mbona watu wengine mnapenda sana kuingililia familia ya watu sana hivyo mpaka unakuja kunitusi. Ungefikiria wewe ndio ulikuwa umeoa Brahma, wewe ndio ulinituma nimkatie, ama wewe ndio ulinituma nikuje nimuoe. No, hiyo isaidii. Kitu yenye ilifanya hata story, hata mimi sikuwa hata story kuja kwa social media. Brolin mwenyewe ndiye alienda akaweka story kwa social media. Unaona? Na mimi hata nikuja kufanya video, nilikuja tu kuwafanyia video ili muweze kuelewa makosa iko wapi. Not that kuja kunitusi. Hiyo isaidii jenge. Ama unafikiri ukinitusi ndio sasa nitatoka hapa nipatie Brolin title deed na passport niseme sasa nani amenitusi ati sasa acha nikupatize vitu, ndio watu wanaendelea kunijenga kiburi. Kitu yenye iko hapo hivi ni just advice. Funza venye watu by then ndio nimekuja kujua watu wengi hapa hivi mko na roho mbaya. Na watu wengi hapa kwanza watu wenye wanakuja hapa na matusi ni wale watu wenye ndani yako unafurahia. So unaendelea kunitusi sasa ndio Brolin aone like unamsupport sana ili afanye nini aende kabisa. Ni wale nyinyi ni watu wa kamati ya roho chafu wenye yani mnaombanga ama mmekuwa mkiomba tuachane na Brolin. But Mwenyezi Mungu huko, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Anyway, nimejua nimeongea mengi kufikia hapo, lakini si kitu imenileta hapa hivi. Mimi niko na mimi saizi at least naweza sema Mungu wangu halali, Mungu wangu ule mwenye naomba kila siku nikiamka naomba Mwenyezi Mungu akiaibisha watu wenye wananitusi. Mwenyezi Mungu aibishe huyu mtu ameenda kunitusi kwa social media akisema ana cheat. Kitu kingine yenye niko yani hiyo ndio imefanya nikakuja nikafanya nikakaa hapa hivi. I thank God nimeongea na Maggie, though imekuwa hard time kabisa kuconvince Maggie kufanya paka Nairobi, lakini Mwenyezi Mungu halali. I don't know ni nini yenye imeshika Maggie ama ni nini yenye amepata, cause amenipigia tu simu mwenyewe akaniambia I'm coming Nairobi na at least niko na some of evidence yenye inaweza prove Kupitia kutoka kwa sister yangu. Zichis amekataa kuniambia mimi mwenyewe, amekataa kuniambia ni evidence gani. Ameniambia mwenyewe anataka afike hapa hivi, akuja afanye nini? Aproduce hizo evidence hapa kwa meza. So mimi sijui ni gani hizo, but I thank God, I think ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu. Juu hata Maggie amekuwa like, namwambia Maggie hata at least just tu hata kuja tu prove tu mimi na we nothing imaiendelea ama nothing tumaifanya. Maggie anakuwa na ile uoga juu ya matusi zenyu guys, juu ya matusi zenyu. Na mimi guys, wallahi kani nimeogopa Mwenyezi Mungu. Hakuna mahali penye nimecheat na Maggie, hakuna mahali penye nimai ita hata Maggie beg, nimaita Maggie nikamwambia sijui I love you ama nimailala na Maggie. Hakuna mahali penye nimecheat na Maggie. But mmeishi kuni accuse, mnanitusi kila aina ya matusi. Mnanitusi mara malaya, by the way, malaya hujua malaya mwenzake. Alafu kitu kingine mtu mwenye anakuja hapa kunitusi malaya, aki watu wengine mpaka nawaangalia hivi nashangaa sasa huyu ni mtu ananitusi. Cause hata tuwezi linganishwa na wewe. Anyway, mi sina ubaya na mtu. Matusi yenyu ndio inafanya hata mimi nakuwa na hiyo kiburi. Matusi yenyu, hakuna penye matusi inajenga. But I thank God saa hizi Maggie amekubali anakuja na amesema ako na evidence. Sasa sijui ni evidence gani? Ndio pia mimi mwenyewe nangoja. Na nitashukuru sana. Nitashukuru sana. Lakini amesema anakuja na evidence. Afanye nini? Azileta hapa hivi. Kitu ingine niliona madam alipost video akisema mara ananipatia 24 hours nikuwe sijui nimempatia vitu zake ama anishike. I think 24 hours ishaisha. Yeah, I think 24 hours ishaisha. Na nilishasema without hiyo 30,000. 30,000 pesa kidogo, sikatai. Lakini without hiyo 30,000 kuja hata na mapolisi. Lakini nitabeba hizo document nikikupatia ukiekelea kwa hii mkono 30,000. Ni pesa kidogo sana. Mara watu wengine wanasema tu huku nje watu wanapatiwa 1 million na waitishi mara nini. So yeye mimi juu nimeitisha 30,000 ndio inaonekana mbaya kabisa. Singekuja niongeze kwa hiyo pesa niseme ati nadai Brolin 40,000 ama 50,000 ama 100K, which is simudai hiyo pesa. Nimekuja kusema na kulingana ile kitu yenye yeye ametaka title deed. Na hii title deed hii 30,000 ilifanya clearance ya hiyo title deed. That's why nimeitisha aende roho safi na vitu zake zenye zote zinasoma pesa yake. Mimi anipe 30,000 hata kama ni kidogo. Mimi sijaka hiyo pesa ni kidogo. Lakini anipe yeye aende zake, mimi niende zangu. So I don't know why you are here busy kunitusi. Mara sijui mara nini, mara alinipata kama nimekaa aje sijui nini. Mimi hata hiyo ni stu hiyo ni kama umenipatia Panadol na Piriton. Mimi ni stui hata mali kidogo. Ini stui. Ini stui. So endelea tu kunitusi. Na hiyo matusi yako hiyo ndio inaonyesha sasa pe maturity yako iko. Kwa mtu mwenye ako mature, mwenye ako hapa na ako mature, hata ameview video na hata haja comment. Ameview video na ama akaacha hapa comment ya advice. Huyo ndio mtu ako mature. So wewe mwenye unanitusi, mimi na wewe hatuko mature. Acha tu nikwambie ukweli. Mimi na wewe ni wa mama. Wacha hivyo wenye unanitusi ati mimi ni mama. Basi kama mimi ni mama, ambia brother yako akuja nioe. Yeah. Ama kama wewe ni mwanaume na unaniambia niko na umama, kuja unioe basi. Cause I don't know why mbona mnanitusi hivyo sana, ni kama mimi peke yangu ndo niko na makosa. Sijui mbona mnalala side moja. Sijui mbona like inakuuma ni kama mimi na wewe tumaye hata kutana. Ama wewe na wewe mwenye una side na yeye mmaye hata kutana. Unajua mimi the more unanitusi hivyo hivyo hata ndio kiburi yangu inapata, cause inanionyesha kuwa wewe una side ya mtu mwingine mwenye bado hata hujasikiza hizi both sides. But anyway, mimi sina tu mengi yenye naweza ongea. Mimi kitu naweza tu ambia tu ni tuache matusi, tujifunze kufanya nini? Kusolve issues. Tujifunze kusikiza both sides, not kuja hapa na matusi. But Mwenyezi Mungu ndiye amefungua njia, Maggie yeye anakuja, mimi namuombea afike Nairobi salama. Aletiza video amesema anafanya nini? Ako nazo zenye amfanya nini amepata. Cause venye tumekuwa tumenyamaza hivi, kwanza sio sana mimi, si eti sifanyi uchunguzi. Nafanya uchunguzi yangu vizuri sana kwa kina. Na Brolin nilikwambia mwezi ndio hii inaenda kuisha. Bado hujafuata yenye nilikwambia, bado unafuata tu akili za demu mwingine. Mademu huku nje ni mapoison. Mademu huku nje ni mapoison bana. Wacha nikwambie. Hata wengine wenye wako hapo hivyo wenye wana comment hii nini? Si eti wanakutakia mazuri. Wana comment hivi ili uone kweli uko right. Ili wafanye nini? Wapate chance ya mimi na wewe kuachana. But mimi sistuki. We kama una feel like hunitaki kwa maneno ya kusikiza maneno za watu, it's okay, fine and good. Siwezi kataa. Siwezi kataa. Siwezi kataa.
Lakini mimi the thing nilikwambia, kama with 30,000 nikupatie shirt zako, kama unataka kulive then you live. Utasikia Ramsey anateseka. Cause Ramsey wa zamani si wa saizi. Huwezi sikia. So sijakuja hapa hivi kukuongea vibaya ama kutusi mtu. Mimi sitatusi mtu, hata lazima naona venye wenyewe mnanitusi na reply na comment ya kucheka ama ya love. Cause na kuona tu like wewe mwenyewe una comment like akili yako haiko hapo. Sasa mbona unitusi kwa kitu yenye wewe mwenyewe huna ushahidi? Wewe umekuja umeambiwa tu kitu, una jump into conclusion, unaanza tu kutusi mtu. Hiyo ijengi. Hiyo ni lack of sijui ni common oblongata. Ndio maana unakaa hapo hivi uko busy kunitusi kwa kitu yenye mwenyewe tu unaona tu like hawa ni watu wamekuwa kwa mahusiano. Hujui ni nini ilitokea pale hivyo ndio ikafika hapa. Juu yeye amekimbia amekuja kwa social media kuambia hivi umeshaanza kutusi. Kumbuka tumejifunika shuka moja na yeye. Hujui ya kesho, labda ni kitu Mwenyezi Mungu anasema tutapitia ndani. Na je tukirudiana, tukisort issue zetu na turudiane, wewe mwenye una comment hapo nonsense, uta comment nini ingine? Uta comment? Uta comment nini ingine? Si utaibika? So tulani kukua machua hata angalau nyinyi mwenye unashinda hapo mnaniambia tusi yuko machua. Mimi hata mkiangalia vizuri hata hiyo 30,000 sikuwa nataka kusema kuwa Brolin na kuoi hii pesa fulani yenye ilikuwa clearance kwa hii title deed. Nilikuwa nimenyamaza, lakini alinipush na kwanza kunitisha mambo na mapolisi. Kwani polisi ndio wajui sheria? Kuja nao mapolisi kwa hii nyumba. Kuja nao basi. Before kuja tu hapo hivyo unitusi, chunguza vizuri ama fuata tu hiyo Brolin. Muulize hivi akwambie ukweli ndio kuja anza kunitusi. Kuja hata DM yangu niulize, nikuja nikwambie mbona tu yamekuja DM yangu wote nimewajibu na wameridhika. Mbona? Lakini uko hapa you busy yani ya yapping tu na matusi ingine yenye hata yenye haiko. Alafu unajiona ukiwa macho. Wewe mwenye tusi kuna comment hapa sijui malaya, malaya na malaya anajua malaya mwenzake mara kuma. Wewe sasa wewe ndio uko na nini? Uko na akili. Mtu mwenye ako na akili anaweza kuja kutype vitu kama hizo hapa hivi. Anyway, sina chuki na mtu. Sina chuki na mtu, but to learn how kuishi na watu. Learn how kusikiza both sides. Wacha tungoje Maggie akuje. Na I don't know Maggie kama Maggie amesema ako na evidence zenye amepata yeye mwenyewe, sijui kupita kwa sister yake. Mimi sijui ni gani hizo. But to learn how kusikiza story. To learn how kusikiza story na kusikiza both sides. Wacha kulalia side moja. In the name ati mtu akuone maybe wewe ni mzuri. Hakuna mahali penye unajenga. Mpiga ngumu ukuta umia mwenyewe. Bro, acha kufuata mambo za watu. Wacha kufuata mambo za mademu. Hakuna mahali penye demu anaweza kukupatia advice kulingana na mtu wako. Wewe mwenyewe ndio unanijua. Wewe mwanakuja kukuambia hata hajaiona uchi wangu, mbona unasikiza mambo yake? Wacha kufuata mambo za watu Brolin. Ungekaa chini angalau hata unisikize. Than saizi mimi, okay, sawa, mimi nakubali natusiwa na mimi ni malaya mara nilala nini? Kwani ilikuwa kupenda kwangu? It's okay. Ama pia unataka nilale na wewe ndio uridhike? Sitaki nitusi mtu cause mimi nikiamua kutusi mtu nitawatusi na mtanichukia. But na respect cause ile support yenye mmekuwa mkinishow. Ile respect nawapatia angalau mungesikiza. Msifikirie tukutusi mtu ndio mnajenga. Sasa unatusi na nikipatana huku nje unaniona kama nini sijui nini sijui una humble mpaka unataka nini nipige na wewe picha. Na sasa hizi umetoka hapo hivyo unaacha hapa comment. Ama unafikia siwajui. Ni watu wangapi sasa hizi mmenitext huko TikTok? Tukue angalau tu hivyo na respect kidogo. Wacha tu kurukia tu kwa mambo ya familia tu kwanza kutusi tu mtu tu kitu yenye hujui. Wacha tu kurukia cause hata wewe mwenyewe mwenye unakomenta labda hata una hata mtu mwenye anakupenda, hata labda anakuchezea tu akikudanganya anakupenda. Respect ni kitu kizuri. Hiyo kitu si eti iumi, inauma kabisa kuja kunitusi wakati hujui story yenye inaendelea. But sitaki niongee mingi. Mimi kitu nimekuja tu hapa tu kuambia tu ni hiyo tu good news yenye imekuwa tunaye. Mmetaka kusikiza side ya Maggie. Maggie anakuja. Na leo kesho ama kesho kutwa atakuwa hapa hivi. Nita make sure amekuja hapa hivi na yeye vile anasema ako nazo at least niziona ni produce. Ndio tujue sasa ukweli uko wapi. But kutusi mtu wakati hujajua story iko aje na iko aje.
Haisaidii mahali popote, haijengi mahali popote, haijengi. But big up sana kwa wale wenye hamjudge, mnasikiza both side. Lakini wale wenye mnanitusi, mko allowed, comment section iko open. Tusi anything unafeel kutusi. Mimi hata hiyo inistui. Tusi, comment anything unafeel comment. Niite majina yote unataka kuniita. Hiyo inistui. But kwa wale wenye mko hapa machua, mna try kusikiza both sides, muelewe nani ako na makosa, basi mi nawapenda tena sana. Hata nyinyi wenye mnanitusi mi nawapenda hivyo hivyo. Siwezi wachukia juu ya matusi, ijaniandika kwa mgongo ama hapo kwa kifua. So matusi ni kitu mimi nimeishi ndani, hiyo ni kama Panadol na Piriton. So kitu sasa tu waambia tu ni mumezaa, mumezalisha, mutazaa, mutazalisha, mko na wazazi ama mlikuwa na wazazi, unaona? Na hakuna mzazi mwenye anaweza taka mtoto wake atusiwe. So wewe mwenye utazaa ama utazalisha, ama ulizaa ama ulizalisha, jiulize kama ni mtoto wako anatusiwa hivyo na we ni mzazi, mbona usisikize both sides? Ungekuwa na feel aje? Sina mengi ya kuongea, ni hayo tu. Shukran. Shukran sana tena kwa hiyo matusi. Shukran. But naomba Mwenyezi Mungu ukweli ujulikane, so that wewe mwenye uko hapo busy kunitusi, sijui utaweka wapi sura yako. Cause mimi kitu najua, sijacheat na Maggie, sijafanya anything with Maggie. So wewe mwenye unanitusi hapo hivyo, naomba tu, na Maggie akifika hapa, watu ni wengi wanafanya loyalty test. Kuna Levin, kuna Pastor Show, kuna Comrade Flavor, kuna True K. Naomba hata mkuje na hizo anti delete tujue ukweli uko wapi. Cause mimi wallahi billahi kama nimemuogopa Mwenyezi Mungu, sijacheat na Maggie wala sijaita hata Maggie hata beba ama nini. But naomba mkuje na hizo anti delete, mweke kwa simu zetu Maggie akiwa hapo hivyo, muone ukweli uko wapi. Na Maggie mwenyewe amesema anakuja na ukweli, ambapo hatujui ni ukweli gani. Wacha tungojee ukweli. Sasa mimi naomba tu hata Maggie sasa ukweli ujulikane, isemekane Ramsey ako innocent. Wewe mwenye unanitusi, hata saa hizi nikipost video inakaaje, usiai acha kunitusi, nitusi hivyo cause nishazoea na hiyo matusi. But tukue mature, to learn kusikiza side zote. To learn kusikiza side zote na kupata makosa. To learn kusikiza side zote. Cause mambo zetu za hii nyumba huku unajua, yeye amekuja amekwambia tu ndio unafuata. Mambo ya hii nyumba huku unajua, ama ulikuwa unajua, unafuata yenye amekuja amekwambia. Wewe unajua venye anamon, unajua venye mimi naingizanga, unajua mimi namshikanga wapi ndio awet. Ndio kuja hapo uko busy kuja kunini. Yeye amekuja anawaambia hivi, kama alikuwa amesha choose ataki life yangu, alikuwa asha choose, ungesikiza both sides. Ndio kushinda hapo kuja hapo kinitusi. Watu wengine tukue na akili angalau, si ati matusi tu kila time kwa kila pages. Ati mtu anakuja unazeeka, ati unajua mamako alikuanga, babako alikuanga tu mtu wa matusi kwa social media. Reason, alafu unakuja kuniambia hata mimi ndio si uko machua. Kumbe ni wewe hata mwenye uko na zero capacity ya akili. Sijakuja kutusi mtu, ila tuishi na amani. Tuishi na amani na tujue kusikiza both sides. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa wale wenye at least mnanipea moyo na kusikiza. Mfatifati tu maneno ya kila mani, mna at least mnasikiza side zote. Shukran.